إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah alladhi jaa bil kitabi kashamsi fi duhaha wa bi sunnatihi kal qamari idha talaha. Man tamassaka bihima aasha fi an-nuri an-nahari idha jallaha, wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Amma ba'd, fa inna asdaka al-hadith kitabullah, wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fi an-nar. Fana'udhu billahi min al-bid'ati wad-dalal. Qala Allah ta'ala: ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, ayuha almu'minun, awwalan أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. أما الموضوع خطبتنا اليوم، ماذا تعلمنا من رمضان؟ Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini tukirudisha pia zaidi shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehma zake na kudra zake na uwezo wake leo tumeweza kuhudhuria katika siku ya Ijumaa na katika viwanja kama hivi vya Masjid Nur. Ama maudhui yetu katika dakika hizi chache inshallah tutatizama madha taallamna min Ramadhan, ni jambo gani tulilojifunza baada ya kumalizika Ramadhani, ni kitu gani ambacho tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa Ramadhani iliyopita ilikuwa ni semina kubwa kwa Waislamu, ilikuwa ni semina kubwa kwa watu ambao si Waislamu, kwa kuwatizama Waislamu walioshikamana na ibada na mambo yao mbalimbali ya utulivu na amani vikiwa vinatawala katika dunia kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo tutizame ni kitu gani Muislamu amejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kunna qabla ayyam natakallamu an istiqbal shahr Ramadhan. Tulikuwa sisi kabla ya masiku machache tukizungumzia kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fakana kama wasafa Allahu azza wa jalla ayyama ma'dudat, ukawa mwezi wa Ramadhani kama alivyousifu Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni masiku machache yenye kuhesabika. Fakanat ayyaman ma'dudat marrat bi anwariha wa salatiha wa siyamiha wa qiyamiha, yakawa ni masiku machache kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, yalipopita kwa haraka kwa nuru zake na matendo yake na swala zake na visimamo vyake na funga zake, mwezi wa Ramadhani ukamalizika. Kanat ayyamuhu wa layalihi, ndugu yangu Muislamu, yalikuwa masiku ya Ramadhani na usiku wa Ramadhani baina aidina, vikiwa mikononi mwetu, wa fi asma'ina, vikiwa kwenye masikio yetu, usiku wa Ramadhani na mchana wa Ramadhani.
Tukisikia watu wakisema leo Ramadhani ya kadha na kadha na kadha, lakini wa fi absarina, na macho yetu tukitizama sana sana kalenda za Ramadhani ikimalizika, Ramadhani ya kadha na kadha zinakwenda, hata inqadat wa marrat marra sahab, mpaka Ramadhani ikaondoka ikapita mfano wa mawingu yanavyopita. Ayuha almu'minun, azaman, muda na masiku, yajri bisur'a, yanakwenda mbio kuliko unavyofikiria. Wa dunia, na dunia, fi aushakati al-intiha, iko mwisho inamalizika. Leo matukio yanayotokea katika ulimwengu mbalimbali, mambo tunayotazama na kuyasikia, yanakuonyesha mwisho wa dunia inavyoondoka. Kwani leo ukiangalia maovu mbalimbali yanavyotangazwa, kupigiwa debe na kuonekana ni haki za kibinadamu, hususan maovu makubwa ya jinsia moja watu kuoana, limekuwa ni jambo la kawaida ambavyo zama za nyuma ilikuwa ni aibu mtu kulisema, hata kulizungumza mdomoni mwake. Lakini kwa kuwa dunia inakwenda mbio na dunia iko mwisho, basi yamekuwa ni mambo ya kawaida na mtu anaweza kutangaza vile anavyojua. Dunia, kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la taqumu saa, hakitosimama kiyama, hata yataqaraba zaman, mpaka masiku yatakwenda mbio. Fatakunu sana kashar, utakuwa mwaka kama mwezi mmoja. Wa yakunu shahru kaljumaa, na mwezi mmoja utakuwa kama wiki moja. Masiku yatakwenda mbio sana. Watakunu aljumaatu kalyawm, na vile vile wiki itakuwa kama siku moja. Wa yakunu alyawm kasaa, na vile vile siku moja itakuwa kama lisali moja. Ndivyo Ramadhani ilivyoondoka. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu, ya ayuha nasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haq, hakika ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala ni za kweli. Ikiwa mwanadamu atatenda matendo yaliyokuwa mazuri, afahamu kuwa atalipwa, ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kweli. Ikiwa atatenda matendo mabaya, afahamu kuwa atalipwa, kwani ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kweli. Fala taghurrannakum alhayata ad-dunya, yasikupumbaze maisha ya kidunia, wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala isikupumbaze Allah subhanahu wa ta'ala kukuacha wewe pamoja na maovu yako na machozi yako, hajakuchukulia hatua wala hujaadhibiwa. Isikupumbaze ukajua Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda pamoja na mambo yako unayofanya. Ayuha almu'minun, ndugu yangu Muislamu, ihdharu min ibadati almawasim, chukueni tahadhari na ibada za misimu. Chukueni tahadhari na kufanya ibada za misimu. Kama hivi watu wanaofanya ibada ndani ya Ramadhani, baada ya Ramadhani basi watu hawarudi tena misikitini, wanaachana na ibada. Ihdharu min ibadati almawasim, tahadharini na ibada za misimu. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, man itaqada anna alibadati takunu fil mawasim faqat, yoyote atakayeitakidi na kufahamu na bila shaka akajua kwamba ibada zinakuwa katika misimu tu, faqad khaba wa khasara fi dunya wal akhirah, huyo ameipata hasara katika dunia na akhira. Tukubali baada ya Ramadhani kujifunza yale ambayo tulijifunza ndani ya Ramadhani, kuendelea nayo nje ya Ramadhani. Wa hakadha, na hivyo, yarhalu kula wahidin, kila mmoja ataondoka, watarhalu ayamuhu wa layali, na vile vile masiku yake na usiku wake utaondoka, kama rahlat ayamu wa layali hadha shahrul karim, kama ulivyoondoka masiku ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mchana na usiku wake. Ayuha almu'minun, intaha Ramadhan, Ramadhani imekwisha, bima fihi min fadhail, kutokana na yale yaliyokuwa ndani ya Ramadhani katika ubora wa khairat na kheri mbalimbali zilizopatikana ndani ya Ramadhani. Walakin i'lam ayuha almu'min, fahamu ndugu yangu Muislamu, inna alfadhail wat-ta'a, Hakika ubora wa matendo na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa khairati libadat, na khairi za ibada mbalimbali, la tantahi wala tanqati, haziishi wala hazikatiki, illa bilmamat, isipokuwa mwanadamu atakapokuwa ameondoka juu ya mgongo wa ardhi. Kuondoka kwa Ramadhani si sababu ya watu kuacha matendo mema, kwani matendo yao mema yanakuwa ni yenye kuendelea, isipokuwa mwanadamu inapokuwa roho imemtoka ndio matendo pale yanakuwa yamesimama. Biqaulihi subhanahu wa ta'ala, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa'budu llaha hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala mpaka mauti yanapokuwa yamekufika. Kwa hivyo ndugu Muislamu, fahamu kwamba man kana ya'budu Ramadhan, yoyote yule ambaye alikuwa ibada zake akiiabudu Ramadhan, fa inna Ramadhana qad walla wa fata, basi Ramadhan imeondoka na imekwisha. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye alikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah hayyun la yamut, basi Allah subhanahu wa ta'ala yuhai na wala hafi. Siku zote Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai. Ikiwa ulikuja kwa ajili ya Ramadhani, basi fahamu Ramadhani imeondoka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai. Ayuha almu'minun, madha ta'allamna min Ramadhan? Ni jambo gani tumejifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Allamana Ramadhana, imetufunza Ramadhani almuhafadhatu ala salawati alkhams, kuhifadhi na kushikamana na sala tano. Watu wakiwa wanawahi mapema misikitini kutekeleza ibada zao za swala. Ramadhani tumejifunza jambo kubwa la ibada. Malasafu shadid, masikitiko makubwa, Muislamu anaondoka ndani ya msikiti baada ya Ramadhani bila kufahamu kuwa jambo la kwanza la kuhesabiwa yaumul qiyama ni swala. Awwal ma yuhasab bihi al-abd yawm al-qiyama as-salah. Jambo la kwanza ambalo Allah subhanahu wa ta'ala atalitia kwenye mizani na kuhesabu siku ya kiyama ni swala. Swala ya mwanadamu ikiwa imetimia kwa nyakati zake na misingi yake na sharti zake, basi matendo yake yote yanakuwa yako sawa. Lakini ibada yake ya swala kama itakuwa imeharibika, matendo yake yote yanakuwa yameharibika. Ayuha almu'minun, madha ta'allamna min Ramadhan? Tumejifunza nini kutokana na Ramadhani? Imekubadilisha vipi Ramadhani? Umejifunza jambo gani ndani ya Ramadhani? Unajiona je kule ulikokuwa umetoka au umerudi kule kule baada ya Ramadhani? Lazima ujitathmini, Ramadhani imekufunza jambo gani? Ayuha almu'minun, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, hafidhu ala salawat wa salati alwusta, hifadhini sala, shikamaneni na sala tano, wasalawati alwusta wa salati alwusta, na sala ya wusta, waqumu lillahi qanitin, nasimameni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa nyinyi mkiwa ni wacha Mungu. Leo Muislamu baada ya Ramadhani kuondoka, utafikiri kama sio yule ambaye alikuwa katika darasa na chuo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kakaa mbali na ibadati, huruma uliokuwa unapatikana ndani ya Ramadhani, ukarimu uliokuwa unapatikana ndani ya Ramadhani, umekwenda wapi? Uko wapi tena? Waislamu wamejivalisha ngozi ya kondoo katika mwezi wa Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani watu wanakuwa chui. Leo ilikuwa pale mlangoni na misikiti mbalimbali, mtu hawezi kula tende mpaka ijawe kwa Muislamu mwenzake. Lakini baada ya Ramadhani huruma hizi huwa zinaenda wapi? Baada ya Ramadhani upendo huu unakwenda wapi? Baada ya Ramadhani kukaribishana kunakwenda wapi? Baada ya Ramadhani kuoneana huruma kunakimbilia wapi? Hii inaonyesha dhahiri na shahidi kwa Muislamu Ramadhani yake hajajifundisha, Ramadhani yake haijambadilisha, Ramadhani yake haijafika popote.
Ayuha almu'minun, ihdharu min ibadati almawasim, chukueni tahadhari na ibada za misimu. Mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwabudu. Haiwezekani Muislamu awe katika mstari ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani Muislamu abadilike. Wakati mwezi huu alikuwa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na nje ya Ramadhani unamwabudu yule yule Allah subhanahu wa ta'ala. Tatizo liko wapi? Tunafeli wapi Waislamu? Lazima ujue umejifunza nini ndani ya Ramadhani yako. Ndugu yangu, wajadna anfusana fi Ramadhani, tulikuwa nafsi zetu sisi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nuhafidhu ala salawat, tukiwa mstari wa mbele katika ibada za swala, fi awqatiha, katika wakati wake, wa adabiha, na adabu zake. Imamu kabla hajaingia, si adhuhuri, si alasiri, si magharibi, si swala ya isha, watu wanatazama nyuma, wanamngojea imamu hajaingia. Lakini leo imamu anawahi, waumini wako nje. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Madha alamana Ramadhani? Ramadhani imetufunza nini? Imetubadilisha kitu gani? Watu walikuwa ukiingia msikitini katika mwezi wa Ramadhani unasikia sauti, wala hum hanin, sauti za chini, watu wakitoa sauti zao za chini chini wakisoma Qur'ani. Wako wapi? Aina antum ayuha almu'minun, mko wapi ndugu zangu Waislamu mliokuwa mbio mstari wa mbele ndani ya Ramadhani? Mmeenda wapi? Leo imebaki misikiti inalalamika, misahafu inalalamika, sehemu za mali watu hazioni watu. Ahakadha ahakadha al-iman, ahakadha taqwa. Ndivyo hivi imani, ndivyo huu cha Mungu allati wajadnaha fi Ramadhani, ndio cha Mungu huu tuliopata ndani ya Ramadhani. Au kunna nati wa nalab, au tulikuwa tunakuja tu tuonekane, tucheze alafu tuondoke. Laisa hakadha, si namna hiyo Muislamu. Takayafu ayuha almu'minun, badilikeni ndugu zangu Waislamu. Fa inna dunya fi washakati al-intiha, hakika dunia iko mwisho, iko zama za mwisho, mambo yamebadilika. Ayuha almu'minun, wa hal ba'da Ramadhani, na je baada ya Ramadhani nanqalibu ala aqabina, tunarudi kule tulikokuwa. Baada ya Ramadhani Muislamu utarudi kule ulikokuwa. Waman yanqalibu ala aqibaihi, na yoyote atakayerudi kule alikotoka baada ya Ramadhani, fala yadhurra Allah shay'a, afahamu kuwa hata mdhuru Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Leo kama watu wa dunia nzima wakajikusanya kisha wakawa na ucha Mungu wa mtu mmoja, hawatazidisha chochote katika utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, takayaf, badilika, tuache Ramadhani za mazoea, tufunge hali ya kuwa tunafahamu kwa tunalifanya, tuko ndani ya darsa, tunakwenda kubadilika kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo muhimu tuliojifunza ndani ya Ramadhani ni wakati katika kukimbia kutekeleza ibada ya sala. Jambo hili tusiliache, tusirudi nyuma, tuendelee namna hiyo, kuwepo na msongamano sehemu ya maliwato pale kama ilivyokuwa ndani ya Ramadhani, isiwe dhuhuri, isiwe alasiri, isiwe isha, isiwe magharibi, isiwe swala alfajiri. Watu wawahi waje kama walivyokuwa wanakuja mwanzo.
Kwani Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja asema nilimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ayyul amal, ni matendo gani ambayo ahabu ila Allah, yanapendwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha, ni mtu kuswali swala katika wakati wake. Hadha ma allamnahu fi Ramadhan, haya ni miongoni mwa mambo ambayo tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ayuha almu'minun, i'lamu anna as-salah, fahamu kuwa sala hiya sila, ni kiunganishi baina al-abdi wa rabbi, kati ya mja na Mola wake. Sifa ya ishi al-insani, ni vile anaweza kuishi mwanadamu. Waqad qata'a silatihi ma'a rabbi, na ameukata udugu wake pamoja na Mola wake. Unaweza kuishi vipi Muislamu? Kile kiunganishi chako wewe na Mola wako umekikata, hakipo tena, unaishije? Faman yarju, anaomba nani huyu mwanadamu tena? Waman yarju, na anamtaraji nani? Wa biman yasta'in, na kihitaji msaada atamuomba nani ikiwa kiunganishi chake amekikata? Ndugu zangu, madha taallamna min Ramadhan, ni jambo gani tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Barakallahu li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea na hotuba yetu katika sehemu yetu ya pili, madha taallamna min Ramadhan, ni jambo gani tumejifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Allamana Ramadhan, imetufunza Ramadhan adhikri wa dua, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba. Amalan liqaulihi subhanahu, kufanyia kazi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wadhakirina Allah kathira wadhakirat, wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi katika wanamume na wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi katika wanawake, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, kwani Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi msamaha lakini na malipo yaliyokuwa makubwa. Ayuha almu'minun, ndugu yangu Muislamu, madha taallamna min Ramadhan, ni jambo gani tumejifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Allamana Ramadhan, imetufunza Ramadhan muwadhabatu ala qiyamil layl, kushikamana na visimamo vya usiku. Visimamo vya usiku si ndani ya Ramadhani tu, na nje ya Ramadhani bado kuna visimamo vya usiku. Ni kaulihi sallallahu alayhi wasallam, wa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, alaikum biqiyamil layli, ni juu yenu kusimama visimamo vya usiku. Fa innahu da'aba salihin, kwani visimamo vya usiku da'abu salihin, ndiyo mwenendo wa wema waliotangulia, qablakum, kabla yenu. Wa huwa qurbatun ila rabbikum, na hiyo visimamo vya usiku ndiyo sababu yenu nyinyi kujikurubisha kwa Allah, kujikurubisha kwa Mola wenu. Wa magfiratun lisayiat, lakini visimamo vya usiku ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi yake. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, atani Jibrilun, alinijilia mimi Jibril, faqala ya Muhammad, akasema ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ishi unavyotaka wewe, hakika wewe ni maiti. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, na mpende unayempenda, ipo siku utamwacha. Wa amal ma shi'ta, fanya matendo unavyotaka, yawe mema yawe mabaya, fa innaka majziyun bihi, hakika wewe utalipwa matendo hayo. Wa'lam, tambua ya Muhammad, anna sharafa almu'min, hakika sharaf, utukufu wa Muislamu, qiyamuhu billayl, Ni kusimama visimamo vya usiku. Wa izzuhu, na izza yake, cheo chake, nafasi yake, istighnaahu anin nas, ni kujitosheleza kwa watu. Ndugu yangu, madha taallamna min Ramadhan, tumejifunza nini kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.